Karibu sana popote pale ulipo unapotegea TV47. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, na kama nilivyoahidi nikirejea ni cheche ama ukumbi wa siasa, tukiangazia cheche kuhusiana na kupunguza au kuongeza idadi ya kaunti ambazo tunazo humu nchini. Jina langu ni Elizabeth Mutuku na cheche zinaendelea kuhusiana na kuongeza au kupunguza kaunti humu nchini. Muungano wa wabunge kutoka pande zote za kisiasa ukipendekeza kuongezewa kwa kaunti 10, hili likiwa na maana kwa kaunti zitakuwa 57 iwapo pendekezo hili litapenya. Kadhalika, aliyekuwa mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai anapendekeza kupunguza maeneo bunge kwa kile anasema ni kupunguza mzigo kwa wananchi, huku pia kukiwemo na pendekezo la kuongeza maeneo bunge 70 kuhakikisha uwakilishaji. Kadhalika, mjadala huu unajiri wakati ambapo kamati ya maridhiano inaendelea kuchukua maoni ya wananchi, na endapo hili litafanikiwa basi litaambatana na kura ya maoni. Hii leo tunaangazia hilo na mengine. Studioni ninaye mbunge ama wabunge ambao tutakuwa tukiangazia hilo, na kutoka upande ule yupo mbunge wa Yatta Robert Basil, karibu sana.
Asante, nashukuru kuwepo hapa.
Aha, karibu sana. Ninajua katikati kwa mara ya kwanza kwenye kipindi hiki cha ukumbi yupo mbunge Kitayama Marwa. Am I right? Kutoka kule Kuria.
Kitayama Marwa Maisori.
Kuria. Maisori ninachanga, ninatumia majina mawili. Kutoka Kuria West, karibu sana.
Kuria East, yeah.
East, na ninajua ndiye anaongoza zaidi huo mjadala wa kuhakikisha kwamba tunaongeza kaunti, atakuwa akituambia ni kwa nini. Na hapa karibu nami yupo mbunge wa Marakwet West ni Timopthy Kipchumba, karibu sana.
Asante sana.
Nitaanza kwa kuuliza hili, wote kwa pamoja mnasema kwamba tunastahili, ninajua mnaunga mkono ama muunge mkono, lakini je, kwa nini tuongeze kaunti wakati ambapo tayari kuna kaunti na tumeona jinsi ambavyo kaunti zenyewe zina operate? Nitaanzia kwako Robert.
Mimi nafikiri kwanza sijasema kama mimi naunga kuongezwa kwa kaunti, na ningesema kwanza nchi yetu imelemewa na deni.
Ndio hapo nimesema mnaunga mnapinga.
Sasa hivi watu wengi ama nchi kwa kawaida tunang'ang'ana. Kwa hivyo kuongezea kaunti 10 zaidi ni kuongeza uzito zaidi kwa nchi. Tayari nchi inang'ang'ana, pesa hamna, kaunti zenyewe zinahangaika, hawapati pesa. Kwa hivyo hakuna sababu ya kuongeza kaunti zingine 10.
Unaona ni kipi ambacho kinastahili kufanywa kama hatustahili kuongeza? Manake kuna wale wanahisi kwamba hawajawakilishwa vilivyo katika kaunti mbalimbali. Kuna kaunti ambazo zina ukubwa wa ardhi, kuna zile ambazo zina idadi ya watu wengi.
Tunahitaji kwanza tufanye review, tuangalie devolution imefanya kazi namna gani, kwa sababu mambo ya devolution, kupeleka huduma mashinani, tumefikia miaka 13 baada ya devolution kuanzishwa. Kwanza tufanye ukaguzi, tuangalie nini lililotendeka vyema na ni wapi tuweze kurekebisha. Sasa kuweza kuongeza asilimia, kuongeza kaunti zingine 10 kwangu ni kuongeza mzigo mkubwa kwa Wakenya tayari.
Alright.
Wakenya kwa sasa hivi wengi wanajitahidi kuweza kuishi. Umeona gharama ya vitu imepanda juu. Tumejaribu kukusanya pesa tuweze kulipa madeni, bado pesa haitoshi. Sasa kuongezea kaunti zingine 10 unaongezea mzigo mkubwa kwa Wakenya.
Kwa wananchi.
Na nchi itakuwa tayari tunang'ang'ana. Hata mimi kama ningeulizwa, tungefuata ule mfumo uliokuwa wa 80 provinces, tuweze kuangalia kwanza kufuata huo mfumo, tuweze kuwa pale sasa pesa iweze kuwa kwa ule kugawanishaji pesa waweze kufuata mfumo kama huo.
8 provinces. Mfumo kama huo.
Kwa sasa hivi ukiangalia hizi kaunti 47 zimejaribu kuleta usawa kwa sababu kuna eneo ambazo zilikuwa zimeachwa sana kwa mambo ya maendeleo.
Niruhusu nishikilie.
Lakini bado tukiwa tumejaribu kuleta usawa, kuna mambo mengi ambayo pia yameweza kufanyika. Tumeona ufisadi umepelekwa pale chini. Ni mimi nasema ni kama tulidevolve ufisadi.
Niruhusu nishikilie hilo wazo hapo. Corruption. Kwa hivyo kulingana nawe.
Na ndio nasema kuna mambo mengi ya kujifunza kupitia huu mfumo wa county wa devolution.
Anavyokuangalia Kitayama, Mheshimiwa Kitayama,
Marwa, mimi mwenyewe tayari najua tutatofautiana kwa sababu yeye anasema kuongezewe kaunti zingine 10, lakini nataka kumuuliza yeye haoni Ule mzigo tayari Wakenya wanajitahidi.
anashangaa unasema nini?
Kwa sasa hivi unaona mambo ni magumu kwa Wakenya wote.
Tutaingia kwa hilo la ugumu wa maisha wakati nitacheza sauti ya Profesa Githu Muigai, lakini niruhusu niingie kwake mbunge Kitayama. Ninajua hili haujaanza kulipush wakati huu, umekuwa ukilizungumzia likapoa kidogo, sasa limeibuka tena. Lakini ni kweli kuna maswala ambayo mmeibua likiwemo swala la wale ambao wanahitaji kuwakilishwa na ukubwa wa ardhi, ukubwa wa wale ambao wananchi ambao wanaishi katika kaunti zenyewe. Lakini yapo maswali ambayo yanaibuka endapo ugatuzi kwa kaunti ambazo tunazo tumesaidika.
Kwanza nishukuru kwa sababu sijawahi kuwa kwenye studio hii. Namshukuru Mungu sana.
Karibu sana, karibu sana.
Na moja kwa moja kwa swala lako, naomba wasikilizaji watupatie nafasi ya kutoa maelezo waweze kuelewa, na wakiwemo wabunge, kwa sababu inashangaza sana kwamba tuko jumba moja na tunafanya kazi moja ya uwakilishaji, lakini wengi wetu hatufafanui zaidi. Kuna principle kwa kizungu, yani kuna kanuni na ni ya kihaki, human right, kwamba watu ambao tayari wanafurahia jambo fulani hauwezi kuwanyang'anya. Kwa hiyo hata tusizungumze kwamba kaunti zinapunguzwa, kwa sababu hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Huyu bwana anatoka kaunti ya Machakos, kwa hiyo anataka kuangalia ile kamera alafu ambie watu wa Machakos kwamba yeye amekaa kwenye studio hii kwamba anataka kaunti ya Machakos ipunguzwe kama ataweza. Hiyo ni principle. Kwa hivyo haina haja tupoteze muda kuzungumza mambo ambayo hayawezekani. Hakuna atakayekubali hata sublocation Haiwezekani kwamba sasa huyu bwana aende kwake pale Yatta aseme sasa nyinyi watu wa Yatta, labda mahali panaitwa Matoloni or one of those.
Yake kuondolewa.
Alafu sasa leo tunaondoa hii sublocation kwamba zimekuwa nyingi sana, mzigo umekuwa mzito, hatunaondoa. Hatatoka pale hana suruali. Kwa hiyo hayo tuondoe. Hakuna kuondoa, hakuna kupunguza sublocation, hakuna kupunguza location, hakuna kupunguza division, hakuna kupunguza district, hakuna kupunguza county, hakuna kupunguza nchi. Hakuna mambo ya kupunguza. Tutoke kwa hilo.
Ilipo kwa sasa tu ni kuongeza inawezekana ama tukiweka.
Ni kuongeza tu barabara, ni kuboresha. Kuboresha ndio barabara ya kwenda. Na kuboresha ni kwamba tuongezee. Kwa sababu gani? Ukiangalia wale ambao ni watafiti ambao walifanya kazi hiyo ya kuandika katiba hii ya 2010, ambao wanaitwa wataalamu, Committee of Experts.
Wataalamu.
Katika ile chapter ya devolution wameandika, na ninakuomba kama ungekuwa na screen ungetuonyesha. Chapter 4 subsection 6 wamezungumza na ni Committee of Experts report, sio constitution, Committee of Experts report. Wamesema kwamba wakati wakiandika katiba hii, mchakato ulipokuwa umechacha sana pale Kilifi, kwa sababu mambo haya yameanza Kilifi, kulikuwa na kaunti zimependekezwa 74 na zikawa zimekubalika kutoka Kilifi kila sehemu. Tulipofika Naivasha ikawa sasa ndio mjadala umeshika moto, lakini kwa sababu ile ya kutaka kuelewana, presidential system, parliamentary system, president, yule bwana anaitwa kiongozi wa Azimio kwa sasa hivi Raila Amolo Odinga baba, na yule alikuwa Kibaki wakati huo. Sasa wanavurutana upande unaotaka devolution na upande ambao hautaki devolution. Wakakuja kwa compromise, wakasema kwamba okay, kwa sababu wewe unataka kuwa presidential system, basi tukupatie hii, wacha basi tukutane katikati.
Tukutane hapa katikati.
Sasa katika ile kukutana katikati, wale walikuwa hawanapinga presidential system wakasema kwamba kukiwa kaunti nyingi basi itakuwa kwamba wamelemewa wao. Ndio wakasema kwamba okay, wacha tuweke zile ambazo zilikuwa ni districts kufikia mwaka 1992, mwaka 92.
Kwa hivyo
Yani bila sayansi yoyote, bila public participation, Bila kuuliza mtu chochote. Watu wachache tu wakakaa kwenye chumba wakakubaliana kwamba wewe unataka kuwa president, unataka presidential, wewe unataka hii.
Wakakubaliana kwa kuwa walikuwa na interest. Na
Sasa wakakubaliana tu wakaandika 47. Lakini katika maandishi yao, naomba niruhusu, wamesema kwamba hii 47 is provisional, yani wakati huo, for the time being. Wacha tukubali 47, lakini baada ya miaka 10 tutaweza kuirudia na kuongezea hapo.
Tunaweza kubali. Shikilia hilo wazo hapo, ndio ninakuelewa na it's time unasema twende scientifically kulingana na wewe.
Aman. Yes.
Niruhusu nimlete Kipchumba. Najua umesikiza bwana yule anapinga, huyu anakubaliana. Lakini wewe maoni yako ni yepi kwa kaunti hizi, tunastahili kuongeza ama tupunguze? Maanake kuna wale wanahisi 8 provinces can work, lakini Kitayama akisikia hivyo kidogo aruke kwa hicho kiti.
Bas, asante sana Liz. Mimi kwa maoni yangu, it is not a question ya kuongeza kaunti ama kupunguza kaunti. Tunafaa kwanza kujiuliza tulijipata aje hapa kama nchi. Tulijipata aje tuko na kaunti 47? Liz, kama vile ndugu yangu amesema hapa Bwana Marwa, ni kweli ya kwamba the 47 counties hawakutumia any scientific formula ku determine the boundaries of the 47 counties and the number. Walitumia zile gazetted districts. At that time, 2010 tulikuwa na 47, 46 gazetted plus Nairobi ikakuwa 47. So tukakuwa na 47 counties. So shida ni kwamba si kama constituencies. Constituencies tulikuwa na kitu inaitwa population quota. Ikifika a certain population, isipofika a certain population, wanasema kwamba hii haifai kuwa constituency, inafaa kuondolewa.
Mnakata, mnaongezea
Ikifika mahali fulani wanasema inafaa kuongezwa. So mimi kwangu tunafaa kujua kwamba ni science gani ilitumika kudetermine boundaries.
ilitumika
Kwa sababu Liz, nikueleze hivi. Kaunti kama Turkana ni 77,000 kilometer square.
sawa na kaunti 16.
Actually ni sawa na nchi tatu, nchi ya Rwanda, nchi ya Burundi, nchi ya Djibouti. Turkana County 77,000 square kilometer. Kaunti ya Kiambu ni 2500 kilometer square. Hiyo ni Kiambu. Lakini ukiona allocation ile wanapata kwa county, Kiambu inapata 10 million, Turkana inapata around 10 to 11 million.
Turkana inapata 4,
So what rationale is used to allocate funds? Na hiyo development, unataka kunieleza kwamba hiyo county ambayo actually you will need 30 Kiambus to fit into Turkana County. Unataka kunieleza baada ya mwaka 10, miaka 50 kutoka leo, tutakuwa at the same level of development?
watawahi toshana.
Acha nikwambie Liz, kuna sehemu hii ya Kenya, for example, kama kuna constituency kama Tiaty, I think iko one of the areas anaomba ya county. Tiaty constituency is the size of Uasin Gishu and Elgeyo Marakwet County combined.
Kwa hivyo mnasema scientifically haingiani.
So lazima tukae chini, we look at the constitution of counties in Kenya kama ina take into account mambo ya marginalization, culture, population na hiyo vitu yote.
Asante sana, shikilieni hayo mawazo hapo.
Naomba
Nachukua mapumziko ndio nicheze kitu kinafahamika kama commercial break.
niongezee, ungeniruhusu tu kabla fikira hazijapotea kidogo.
It's a second moja, lakini nitakuwa nikirejea.
Unaona, rafiki yangu hapa, ningependa kumwambia watu ambao waliota ndoto ya mambo ya ugatuzi.
Wacha usikike tu baada ya break.
Sawa.
Niruhusu nichukue mapumziko ya dakika moja, nikirejea huu mjadala utaendelea.
Ukumbi wa siasa pale ambapo huwa tunazungumzia mijadala mbalimbali ambayo inakuhusu. Hii leo tukiangazia endapo ni muhimu kupunguza au kuongeza kaunti ambazo tulizo nazo.
But realistically tutaweza.
Studioni ninao wageni na wabunge ambao ni watunzi wa sheria na watakuwa wakiendelea tunaendelea kujadili na hili. Na kumbuka pia kwa 22047 kauli yako inakubalika, pia mitandao yetu ya kijamii unapata nafasi kuweza kuchangia. Tukikwenda mapumzikoni, mlikuwa mmesema scientifically it's not working and it's time tuingie katika masuala ya sayansi kuangazia kaunti ambazo ni kubwa zaidi na kaunti ambazo zina watu wengi. Watu wa Kiambu mmesema wanao ama yani kaunti yao ni only 25,500 kilometers compared to 77,000 kilometers in Turkana. Huo ndio ukweli na hali halisi ilivyo, ila watakwambia wananchi wa Turkana ni kota ya walio katika kaunti ya Kiambu. Na hapa nikawa nikifikiria, how do we strike a balance? Manake pia watu wamekuwa na nchi imebakia vile vile. Nitaanzia kwako, manake ulikuwa unasema unazungumzia maswala ya economy, lakini at the end of the day tukikwambia tuchukue chochote kwa kaunti yako na constituency yako hautakubaliana, Mheshimiwa Basil.
Kawaida singependa hata kidogo, unaona.
Unaona?
Lakini lazima tuangalie nini inafanyika na yenye haifanyi kazi. America system nafikiri ndio tulijaribu kuiga, tukaleta hii mambo ya 50, 47 counties. America wako na 50 states, lakini America uchumi wao uko na nguvu zaidi kuliko wa Kenya. Sasa hivi tukiongezea kaunti zingine 10, nawaambia mambo itakuwa ngumu zaidi.
But the question of development kuwa concentrated in one region, hapo ndio pia kuna shida.
Lakini ile hela ambayo inapelekwa kwa kaunti, ngapi inaenda kwa development?
Hapo kuna maswali pia.
Mingi inaenda kulipa mishahara. Lazima tuangalie nini inafanya kazi tuweze kuboresha, ndio pesa nyingi iende kwa mambo ya maendeleo.
Kulingana nawe ni kipi ambacho
Ukiongeza saizi tunajua, I mean, kuna nia ama kuna sababu ya kufungua njia za ajira. Lakini lazima tuangalie uchumi wa Kenya uko kwa kiwango gani kwa sasa hivi. Umeona nchi tumejaribu kuongeza ushuru, tukaongeza kodi nyingi, tuweze kukusanya pesa za kulipa madeni na pia zingine ziweze kuenda kwa kaunti na pia kugharamia mambo ya constituencies. Sasa tukiongezea kaunti zingine 10 inamaanisha tuongezee pia ushuru mwingine tuweze kukusanya pesa zaidi za kuendeleza mambo ya ugatuzi. Na hapa ndio tunafaa tufikirie, mtu aache kujiangalia kusema ati tunahitaji. Hata saizi tunaweza sema hata tukue na account ambazo zinalingana hata 100, unaona. Lakini swali ni tuko na uwezo kama nchi kuweza kugharamia mahitaji ya kila kaunti tukiangalia uwezo ambao tuko nao. Ndio nimesema ugatuzi, waliokuwa na hilo ndoto ilikuwa ndoto nzuri, lakini mahali walikosoa walijaribu kuiga mfano wa Amerikani wakaleta pale.
wa Marekani.
Ukienda Amerika wako na 50 states ama states 50. Wakajaribu kuleta mambo ya 47 counties, lakini zile states za Amerika ni kama nchi.
Hapa ndio tulipo wakati huu.
Unaona? Na kwa sasa hivi tuko na kaunti 47. Tunafaa tufanye ukaguzi kama nilivyosema awali.
Review.
Tuangalie nini ambayo inafanya inatendeka vizuri, ni wapi tunahitaji kuboresha, ndio tuweze kuwa na usawa.
Okay. Nitakurudisha pia.
Na hapo ndio rafiki yangu Timothy, Mheshimiwa Timothy amesema haelewi kwa nini kaunti kama Turkana ambao ni kubwa kwa jiografia inapata hela sawa ama hela kidogo kuliko kaunti kama Kiambu ambao ni dogo kwa kijiografia.
Okay, niruhusu nimlete Mheshimiwa Kitayama katika hilo hilo wazo. Maanake wakati ambapo mnasema kwamba tuongezee kaunti 10, mmeliwazia hili swala la fedha mahali zitatoka. Maanake swala ambalo analiibua ni la ukweli, na this is our country na tunahitaji hizi pesa kurani hizo counties.
Mimi kwanza namshukuru Mungu kwamba wale ambao tuna msukumo huu kutoka kwa wananchi wetu, tumechukua muda mzuri sana tukafikiria, tukawaza, tukawazua na tumetoa pendekezo.
Kufikiria.
Tumesema kwamba ile kaunti ambayo ndio inayezaa kaunti mpya, kwa sababu kaunti haitoki mbinguni. Mfano, nikupe mfano. Kaunti ya Kuria itakuwa inazaliwa kutoka kwa kaunti ya Migori.
Migori.
Kila mwaka tuna mgao unaotoka kwenye kile kikapu cha asilimia 15 ya mapato yote ya nchi kila mwaka.
Na mapato hayo yako kwenye sheria. Sheria haijabadilika wala hatujasema ibadilike kuongezeka. Tunasema yale yale mapato 15% ya nchi nzima kwa kikapu cha nchi, ile asilimia inayoenda Migori kwa mfano takriban shilingi bilioni 9, takriban shilingi bilioni 9 zinaenda kwenye kaunti ya Migori kila mwaka.
Ya Migori.
Sisi tumesema hivi sasa, sayansi anayeizungumzia ndugu yangu hapa itumike katika kugawa ile huo mgao. Sasa tunasema kwamba ikiwa tuna bilioni 9 imeenda Migori County katika population, yani wingi wa watu, Kuria ina wingi wa watu kama takriban watu 380, tunaweza sema watu 400,000. Na Migori County nzima ina watu 1,200,000. Sasa tunafanya kitu kizungu kinaitwa prorata. Wale ambao ni mainjinia wananielewa vizuri kwamba sasa unafananisha ikiwa bilioni 9 imeenda Migori, ukichukua robo, yani theluthi ile ambaye ni 1/3 ya 9, inakupatia kama bilioni 4.
Iingie kwa
Bilioni 4 ndizo wanazopata kaunti ya Lamu na wanajipanga na kaunti ya Tharaka Nithi hivyo hivyo, kaunti nyingine Elgeyo Marakwet nafikiri wanapata bilioni 6 kama sikosei.
na kaunti ya Tharaka Nithi.
Yani inakuwa kwamba hela ile ile, huyu bwana asipotoshe wa Kenya.
Ndio.
Hakuna hela inayoongezeka, ushuru ni ule ule, kikapu hela inatoka kwenye mapato ya nchi inaenda kwa kikapu kimoja, 100%.
Ni ile hela kulingana na pendekezo lenu.
Sikiliza ndugu yangu, ni vizuri kujifunza. Unajua unapofunzwa wewe kubali funzo. Kikapu kinapoingia pale 100%, 85% inabaki katika serikali kuu, 15% inaenda katika ugatuzi. Na pale katika kikapu cha ugatuzi kila kaunti ambayo iko sasa hivi hizi 47 ina mgao wake.
Ukweli?
Mfano huyu bwana sijui anatoka kaunti gani, lakini atatuambia kwamba sasa prorata. Kwa mfano sasa Tiaty ambaye sasa inaenda kuwa East Pokot itakuwa ni Tiaty, Sigor na nyingine moja hapo sijashika vizuri sana. Zikishikwa kwa pamoja population hiyo, mgao fulani utatoka kwenye Baringo na mgao mwingine kwenye pale.
Baringo
Katika sayansi hiyo bas, katika sayansi hiyo inakuwa hivyo.
ni kama kuchangia kutoka pande zote mbili ndio msaidiane.
Suba itakuwa kwamba mgao unaoenda Homa Bay basi inakuwa theluthi ile ambaye ni population ya Wasuba, basi inafanya na sasa hakuna mtu anagharimika.
Linakaa ni pendekezo.
Gharama mahali ipo na ni vizuri, kwa sababu sisi ni watu wa kusema ukweli. Sisi na Riggy G tuko hivi, we are truthful men. Tunasema ukweli kwamba gharama tu ambayo itakuwa juu ya ugatuzi huu wa kuongezea kaunti ni kuwa na kiongozi wa akina mama, women rep, pamoja na senator ambao watakuwa sasa na wao 10.
Gharama ambao watakuwa 10.
Na sasa nikuulize, inaenda kuchangia tayari mdahala ambao uko katika bunge kwamba uwakilishi uwepo, athlete ile.
Na linasaidia uwakilishi. Shikilia hilo wazo hapo, nilete sauti yake Profesa Githu Muigai ambaye alikuwa mwanasheria mkuu, usikie jinsi ambavyo anasema studioni.
We have too many people in parliament. We have too many constituencies, so that we should be reducing constituencies, not increasing. We have too many counties. We should reduce counties, not increase counties. They are costing us a lot of money, and quite a number of them are not viable.
Ninajua mmesikia jinsi ambavyo amesema aliyekuwa mwanasheria mkuu.
Mimi
We have too many counties and too many people in parliament.
naomba nimgusie kidogo kwa sababu huyu bwana kwanza tumshukuru Mungu, tunamheshimu kwamba yeye amekuwa katika upeo wa juu sana katika sheria. Lakini vile vile pia ni vizuri tuseme kwamba sheria ni common sense. Sheria sio kwamba uwe msomi sana. Inahitaji tu mtu ambao unauelewa wa kawaida. Ndio maana hata Britain, yani wale Waingereza ambao tumechukua constitution yetu kutoka kwa wao, tumekopi sana kutoka kwa wao.
Shikilie hilo wazo nimlete pia Timothy.
Kabla hujamleta, mimi naomba niseme kwamba huyo bwana amezungumza vizuri maoni yake, lakini na ndio maana hawezi kuwa mwanasiasa. Kwa sababu nimesema hapo juu tukianza, watu ambao wameshapata faida fulani Any gain haiwezi kapunguzwa. Yeye ni mwanasheria, atuambie atatumia mbinu gani kupunguza constituency. Atuambie atatumia mbinu gani kupunguza county.
Hiyo mbinu
Yeye atuambie atatumia mbinu gani.
Kumaanisha ukubaliani na hilo.
Sawia tu, haiwezekani. Yeye huyo bwana amefanya kitu kizuri, ametupatia mjadala, lakini hana suluhu katika nchi hii.
Kuna mtu ambaye ananiuliza hivi, are we not overrepresented? Kuanzia MCA, twende kwa MP, tukuje kwa senator, tuje kwa governor, sasa tuongezee watu, woman rep hata hatujaweka, deputy governor, president, kila mtu. Are we not overrepresented kama anavyosema Professor Githu Muigai, Timothy?
Bas, mimi Profesa Githu Muigai ni mwanasheria ambaye namheshimu sana kwa sababu amebobea kwa mambo ya sheria na ameelewa sana mambo ya sheria katika nchi hii. Na swali ni kwamba are we overrepresented? Mimi kwangu sio ukweli, kwa sababu ile challenge tuko nayo na wenzangu wamesema hapa Liz, ni kwamba tunafaa kureview the structure of devolution in this country, kwa sababu tusipo review the architecture ya devolution then tutakuwa na shida kidogo, kwa sababu ni kama tulidevolve bila kufikiria, tuka devolve corruption, tukaweka a lot of overlapping units. Ukiona ile katiba ambayo tulikuwa nayo hapo mwanzo, hatukuwa na national government organs at the local level. Tulikuwa na katiba ambayo ilikuwa imetoa ile organization na national government, lakini wakati ule akina Muthaura na kina Kibaki wakati ule wakaintroduce sheria inaitwa National Government Coordination Act, ikaweza kuoverlap functions ya county government, so that unapata pale chini tuko na bado tuko na DCC, sijui tuko na ward administrator, tuko na chief, tuko na village administrators under the county government. So tuko na overlapping of functions ambayo haikuwa anticipated tukitengeneza katiba ya Kenya ya 2010. Na ile challenge tuko nayo, Liz, ni mambo ya resources pale chini. Ni kweli ndio resources must follow functions.
True.
Lakini ukipata for example, ndio unaona Wakenya wengi wanalia sana, wanakataa makaunti ziongezwe. Ni kwa nini? Kwa sababu ya architecture ile tuko nayo. Kwa sababu unapata for example department ya agriculture kwa county iko na CEC, iko na CEO maybe wawili kulingana na vile governor atapanga, iko na chief officer, iko na directors, iko na a lot of staff ambaye wako kwa one department. Na hiyo ndio uchungu ambaye Wakenya wanahisi kwamba hatutaki county mingi kwa sababu tunaona kama kuna overlapping of functions at the county level.
Kumaanisha kwamba ni kitu ambacho kinaweza kukua reviewed badala ya kuongezea.
Na kuna yes, na overlapping of duties. So mimi lazima tuiangalie vizuri architecture ya county government so that tuweze ku avoid wastage of resources. Ukicompare CDF, please, jinsi ambayo imesaidia Wakenya na uweze kulinganisha na mambo ya pesa ambayo inaenda county government, you cannot compare the two, kwa sababu ile architecture ilitumika kutengeneza CDF is a lean structure ambayo watu wanaona there is value for money kwa CDF projects pale county, pale constituency kuliko project county at the county level.
Okay, niruhusu tusikie maoni ya wananchi, manake itakuwa nimefanya vibaya, manake nyinyi viongozi mmezungumza, lakini mwananchi anataka nini?
Majina mimi naitwa Mzee Kokoi Zakaria kutoka Elgeyo Marakwet. Sisi abana wadogo nataka ile map ya zamani iwekwe chini, alafu ionekane kweli tuko wachache ama tuko sawasawa. Mimi najua ya kwamba tukienda ile ya zamani sisi tutacha.
Majina naitwa Charles Kimayo, mkazi wa Iten, hasa Mindililwa, Keiyo North. Mimi nilizaliwa Elgeyo Marakwet, Keiyo North. Hiyo mambo ya kusema Keiyo North iondolewe haiwezekani na haiwezekani kamwe. Sababu ni hii. Keiyo North iko na mji ambaye inaitwa Iten ambayo ni headquarters ya Elgeyo Marakwet, na population yake inaendelea kukua kila uchao, na population ndio ina matter in any division or any reduction.
Kwa majina naitwa Pauline Kimayo, mimi ni mkazi wa Iten. Kwa hiyo maneno hatutabali kabisa, kwa sababu Keiyo North ni mama. Keiyo North iko katikati, hatuwezi pale na hatuwezi pale. Keiyo North itabaki hivyo na itabaki hivyo milele.
Naona Hii Keiyo North ikae vile iko. Keiyo North tumeguswa sana na ile inaitwa historical injustices. Tulikuwa naenda mpaka mlima Sergoit huko, ng'ombe ya babu yangu ilikuwa inakula mpaka huko.
Hao ni wananchi ambao wanaangazia hilo. Wakati ambapo Basil unasema tunaweza kutoa, umesikia jinsi ambavyo wananchi wanazungumza, kila mtu anataka abakie na kile alicho nacho. Endapo ni kuongeza ni sawa, lakini if we are not adding, tubakie na status quo. Maanake hakuna mwenye anakubali. Ila kuna kitu ambacho mmekuwa mkisisitiza nyinyi wote kwa pamoja kwamba we devolved corruption. Are we not the same leaders wenye wataenda kwa hizo new counties, new constituencies endapo tutakuwa nazo? Hii shida tutadeal nayo kwa namna gani?
Shida gani? Ya ufisadi?
Ya ufisadi.
Mambo ya ufisadi sidhani kama tunaweza sema yatarekebishwa kwa mambo ya sheria peke yake. Lazima sisi wananchi wote tubadilishe mienendo yetu kama wananchi. Na hapo ndio nasema kuanzia ule mtu wa chini mpaka mtu wa juu, kwa sababu ufisadi umeturudisha nyuma kwa watu wakubwa sana kama nchi. Na kama hatutarekebisha mienendo yetu kama wananchi, itakuwa ngumu kusema mambo ya ufisadi, kwa sababu huwezi sema ufisadi ni wa mtu mmoja, ni wa kila mtu, kuanzia mpigaji kura mpaka kwa kiongozi. Lazima tumalize.
We are all in this.
Yes, lazima tubadilishe mienendo yetu, tuweze kuangazia, tuangalie kama Wakenya tunahitaji kuwa na nchi ambayo inaendelea.
Kila mtu.
So ufisadi si wa mtu mmoja, si mambo ya sheria peke yake. Kwa sababu hata wale wanaotumwa kufuata ambaye mafisadi pia wao ni mafisadi.
Kumaanisha kwamba wanafuata na
Wanaenda pale, wanapewa kitu kidogo, wanaharibu ule upelelezi, unapotelea pale.
kila kitu kinakwisha.
Kwa hivyo lazima mienendo ya kila mwananchi ibadilike kama tunahitaji kubadilisha mambo ya ufisadi.
Okay. Okay.
Lakini mimi nilikuwa nasema ni vizuri, unajua rafiki yangu anafikiri mimi nasema tu tupunguze. Hata sasa hivi ukienda mbunge tuko watu 345.
Githu, profesa amesema mko wengi.
Kila mtu ukimpa dakika 10 azungumze pale mbunge, hizo ni dakika 3450. Gawanishe hizo ni siku ngapi? Ndio unaona wananchi wanasema kuna watu pale hawazungumzi, lazima ujipiganie. Na tukiwa mbunge 345, niambie, niulize rafiki kama anajua kila mbunge jina lake.
Wacha tu, na hapo ndio mwelekezi wangu anaitwa Emmanuel ana
Hatufahamiani. Hata ndio umesikia akiuliza Mheshimiwa Timothy ni mbunge wa wapi? Wamemuuliza sasa hivi.
Wacha bwana, wacha.
Na tumekutania hapa. Hiyo inakuambia, na ndio tunasema kama ni mambo ya kuongezea venye anavyosema, lazima pia tuangalie ile inaitwa reality check.
Asante.
Ile mbunge pale kama ni women reps waende wa join Senate. Sisi tubaki wabunge ambao wanawakilisha eneo ya umbunge.
Hapo kidogo.
Tukiwa pale tayari sisi tuko wengi. Ndio unaona tunaenda pale, sio kupigana, lazima, kwa sababu anaitwa county women rep.
Hapo kidogo utapigana na ukianza
Haitwi national women rep, anaitwa county. Aende pale Senate mahali kuna senator.
na senators wakwende wapi?
Ama apelekwe, waungane pamoja, wote ni watu wa county. Kama
Ina maana kwamba mzigo uongezee katika Senate, lakini bunge la kitaifa.
hapana, sio mzigo. Tuweze kuwa na ule unaitwa kuboresha.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi mimi nawakilisha eneo inaitwa Yatta constituency. Yeye anawakilisha eneo ya constituency yake. Hivyo hivyo.
Mwenye pendekezo hilo ako hapa.
Lakini sasa county anajiita county member of parliament.
Wacha kuelezee kwa sababu ya kusema vile.
Lakini utasema county namna gani? Aende ajoin Senate ama aende kwa county government wakae kule.
Wacha kuelezee sababu ya kusema vile. Wacha kuelezee sababu ya kusema vile, maanake wewe unaiona kwa njia tofauti.
Muulize kama hata kuzungumza kwake mbunge itakuwa rahisi, si akueleweshe ni huyu.
Wacha endelee.
Dadangu, umeuliza kwamba tumekuwa na
Devolution.
tumedevolve corruption. Na kwa sababu hiyo labda sio wazo zuri kuongezea. Naomba nirekebishe kidogo. Ufisadi ni tabia. Ukiwa na tabia mbaya, wewe una tabia mbaya tu. Haitajalisha devolution ipo haipo, tabia ni mbaya. Kabla ya devolution kulikuwa na central government, ilikuwa na corruption kibao. Marekani ndio tumeiga mfumo huu tulio nao, ina corruption ya kutosha. Hata wana ile kitu wanaita budgeting for corruption. Wana mambo ya ajabu. Usitake kuenda kufungua sufuria ya mwenzako kwa sababu hautaamini kinachopikwa humo ndani.
Kwa hivyo mambo ya corruption ni tabia ya mtu, na haiwezekani kwamba tuseme kwamba wananchi wakose haki ya ugatuzi kwa sababu kuna ufisadi umeibuka mahali fulani.
Kwa kuna
Tutofautishe mambo haya mawili. Jambo lile kwamba bunge tuko wengi na kwa maana hiyo wapunguzwe, hatuwezi kupata nafasi ya kuzungumza. Nani dadangu, naomba nimjulishe huyu mjumbe na naamini anaelewa kwamba majukumu ya mbunge ni mengi sana. Tuna majukumu yafuatayo: uwakilishaji, that is representation.
utunzi wa sheria.
Kuna oversight, yani kuangalia, kuchunguza. Na vile vile pia kuna kutunga sheria, legislation. Sasa wakati wa kukaa kwenye lile bunge, sio wabunge wote wanakaa wakati mmoja. Kuna wale ambao wamegawanyika wameenda kufanya oversight, kuna wengine wamegawanyika wameenda kufanya representation. Hakuna siku utakuta bunge limejaa wabunge naomba unipe nafasi.
Lakini kawaida linafaa kuwa limejaa.
Mwache azungumze, manake walikuwa
Hakuna, haiwezekani kupata wabunge 349 kwa wakati mmoja, haiwezekani. Ndio maana hata thuluthi 2 kwa 3 haiwezekani.
na hata kwenye kamati mbalimbali,
Hata kwenye kamati tuko kamati watu 15, lakini kuna kamati zinavunjwa kwa sababu kikao kinavunjwa kwa sababu hakuna nani.
lakini hawaji wote. Lakini kuna kitu ameibua Mheshimiwa Timothy nikimsikiza. Overlapping of mandate. Is it not the same thing yenye ina happen kule kwa county, tunakwenda tunakuja kwa Senate, tunakuja kwa bunge?
Dadangu, sisi wa Kenya tulijipatia katiba hii, hatuwezi kuibadilisha studio.
We made our bed.
Katiba hii tuliitafuta sisi, tukasema 80% ni nzuri, 20% ni mbaya, inahitaji marekebisho. Sisi ambao tunahitaji tunazungumza mambo ya kuongezea kaunti zingine, tuko katika ile 20%. Tunataka kuboresha hiyo 20% kwa kuweka kaunti zingine hizo tunazopendekeza. Tayari tuna kata ya matatizo ya ile 20%, inabaki 10.
Ehe.
Sasa tutakuwa tunasema katiba hii ni nzuri, ina 90% ni nzuri, 10% inahitaji marekebisho.
Lakini hii 10. Niruhusu nimlete Mheshimiwa Timothy, umezungumzia hilo swala, lakini ningependa pia ujibu hilo la ufisadi, ila kuna hilo la majukumu kuendelea kuwiana. Serikali kuu inafanya kitu ambacho Senate inafanya, bunge linafanya, unapata kuna mgongano na counties bado zinafanya kitu kimoja, na ilhali tunataka kuona resources zikitumika vizuri.
Yes.
Tunatumia resources kwa kitu kimoja ambacho kinafanywa na watu 10 ama 20.
Alex. One, Liz, mimi naona ile challenge kubwa sana kwa county governments ni the county assemblies. County assemblies ambao MCAs wako pale is a legislative house. Na county assembly haina tofauti yeyote na bunge ambayo tuko nayo the national level.
Na bunge la Senate
National Assembly na Senate hakuna tofauti. So lazima tupate wabunge ambao wako na capacity ya kuoversight the executive at the county level. Tusipopata ambayo MCAs wako na capacity, then itakuwa changamoto sana kuweza kuoversight executive pale. Na pia unapata ya kwamba sisemi ya kwamba MCAs waongezewe mshahara, lakini ukiona ile malipo ambayo MCAs wanapata ukilinganisha na ile ambaye governor anapata, deputy governor anapata, CECs anapata, inakuwa challenge kubwa sana kwa hao MCAs kuweza kuoversight hawa the executive bila kuambiwa, unajua, kuja hapa kando kidogo tukupee kitu, tukupee nini, ndio uweze kulegeza ile msimamo wako kwa kuweza kucheck the excesses of the county executive. So mimi lazima tuweze kuona ya kwamba MCAs watunzwe kidogo, waweze kuongezewa, wapate independence.
na wawe na budget yao, independence ya autonomy,
Juzi niliona rais akiongelea independence ya county assemblies, wapewe full independence jinsi National Assembly hapa ama legislature ya national level imepewa financial independence so that waweze kufanya mambo yao, kupiga msasa executive.
ili wapige msasa.
Lakini tukiwaacha tu pale, then watagandamizwa, hawapewi ile resources mzuri ya kuweza kuoversight the executive. So unaona kama ni changamoto.
Hapo ndio shida,
Ya pili, nimeongelea mambo ya ku oversight, mambo ya overlapping of function. Ni ya kwamba kuna changamoto kubwa na tunahitaji clarity ya kwamba kama hii ndio function, ndio tuko na fourth schedule ambayo amesema hii ni kazi ya county government, hii ni kazi ya national government, lakini the fourth schedule ilitengenezwa kwa katiba ya Kenya 2010, lakini baadaye tukapata structure ingine under the National Government Coordination Act ambayo imeleta ACC, DCC, assistant chief, chief ambayo haikuwa pale katiba ya Kenya ya 2010 ikitengenezwa.
tunasalia vile vile.
So that is why we must marry the two. Tuweze kulinganisha hii sheria ambayo ilitengenezwa national government ya National Government Condition Act na mambo ya devolution. Tuweze kumarry the two na tuweze kualign county functions properly.
Muda wangu umekamilika, nitauliza kwa kujibu ndio au la katika masuala hayo. Unaunga kuongezewa kwa kaunti mkono pamoja na maeneo bunge ama tusalie jinsi tulivyo? Unaunga mkono hilo au haungi mkono?
Mimi siungi mkono.
Wewe hata sihitaji, nataka uzungumze. Unaunga mkono hilo ama tusalie jinsi tulivyo?
Tusalie tulivyo.
Unaunga mkono?
Mimi naunga mkono. Na ndio sababu ni kwamba
Sababu yako moja tu, ile kong.
katiba hii inaashiria hivyo kwamba baada ya
Kipengele kigani cha katiba?
sasa ndio matatizo ya watu.
Mimi niko na vipengele vyote hapa.
Sasa
Naomba unijulishe hiyo
ndio
Kipengee gani ndio anauliza?
kipengele, kwa sababu kipengele cha 176 kinasema kutakuwa na county government na hawasemi idadi.
mwambie.
Kwa hivyo
Sasa sikiliza.
Wacha aseme yake ndio tumalize.
sijui ni kipengele kigani ambacho anakisoma.
Namuomba nimuelimishe huyu bwana.
Muda umekwisha, ni sekunde.
Kwanza amekuja akasema anataka sublocation yake ipunguzwe, location yake ipunguzwe, Wakamba waende nyumbani.
Hamuna. Aache kupotosha wananchi.
Amesema hiyo. Kwa hivyo yeye atulize boli.
Mheshimiwa sasa ameleta siasa bwana.
Ninawapenda bure.
Sikiliza.
Please, next time nakaa katikati hapo.
Huyu angalia.
Ndio niweze kusema.
Nitakaa hapo katika
Mimi nimekupa
Kipengele kigani?
kipengee ndio
sina tafsiri ya Kiswahili.
Naomba unisomee kipengele.
nitafungiwa
Niko na nenda ndugu yangu, nenda soma article 188.1 sub article 1 and sub article 2.
tu, kisha atapata.
Enda usome article 25, 256, 1, 2, 3 and 4.
Hamuna.
Nenda usome Constitution of Kenya, yani itakupatia steps zote.
Asanteni sana. Ina maana kwamba katiba anasoma selectively.
Nenda usome 170, nenda usome 174, nenda usome article 255, nenda usome article 176, nenda usome ndugu
Nataka nimsomee hiyo moja
Muda
yangu,
ambayo ni article
hautaniruhusu. Asanteni sana.
utashangaa.
188 subarticle 2 inasema boundaries, anasema boundaries of county may be altered, lakini haimaanishi alter doesn't mean
Unajua kukosa kuelewa kuna aibu. Kukosa kuelewa kuna aibu dadangu.
I love that note.
Atashangaa hata wairudi hapa studio.
kuongezea.
I love that note.
Kwa hivyo mwambie asijaribu
Next time nina make sure
Wewe wa kutaka
kupotosha watu bwana.
Timothy
Nitaketi hapa.
Machakos
anaketi hapa
Asijaribu
ipunguzwe,
katikati.
Nitaketi hapa next.
kupotosha watu.
huyu anataka Machakos ipunguzwe.
Asanteni Mheshimiwa Basil, asanteni, asanteni, asanteni.
Mheshimiwa Marwa.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kimekuwa ni kipindi Ukumbi wa Siasa, pale ambapo ni nyumbani mwa siasa na tunaangazia maswala mbalimbali humu nchini. Niruhusu kwa sasa nikomee hapo, hawa hawawezi kukubaliana, naondoka kwa sasa, ila tutapatana tena hapa katika maswala tofauti.